Chukuliaje? Unatekelizi au sio? Pesa yangu mimi wewe unatekelizi. Hujui pesa imetafutaje? Hujui mtu kaihangaikia vipi pesa yake. Eti kwa sababu wewe ankali, ankali vipi? Mimi sifagilii kwenye swala langu la hela, mimi mwenzio nina roho mbaya. Mimi naweza kumuua mama yangu mbele ya hela ujue. Mimi naweza kumuua hata demu wangu kwa sababu ya hela. Itakuwa mjomba.
Nani? Mjomba. Kwanza kabla hizo pesa hizo. Sawa. Mimi mjomba wako ujue. Yaani mimi mjomba wako. Ndio maana kipindi kile za marehemu mama yako tulikuwa tukitembea njiani watu wanasema Huseni, Hasani, Huseni, Hasani, maana yake tulifanana. Katika kwetu sisi mbona hakuna mambo kutekana tekana?
Tula!
Nimekula.
Kwa nipigia kelele. Dunia na makelele mengi sana. Alafu na unaiongezea makelele, si ndio? Alafu nikwambie kitu kimoja, mimi kwenye hela mwenzio mbaya sana. Labda nikuulize swali. Pesa yangu iko wapi? Mimi nakuchinja. Mimi nakuchinja alafu mimi nakuua safi tu.
Mjomba, sasa nilikuwa nikutaje majina ya watu na wadai.
Sitaki kusikia chochote yani kutoka kwako.
Nagwa. Nagwa.
Wewe vipi? Unajua nimechoka mume wangu kuhusiana na habari za huyo Nagwa. Eh? Usiku usiku tunatishana kama hivi nini lakini? Tunashtuana tu usiku.
Tunakaa na kumbwa tatu mtu. Kila siku ndoto wenzako wote hata hela wote hata nini. Na wewe
Usiku sasa hivi mume wangu, lakini mbona unakuwa hivyo?
ungekuwa tu nikupatie sioti hizo ndoto mimi. Naniacha mtu nalala huko kama mzungu wa nne kitanda changu shuka yangu. Saa ngapi sasa hivi?
Usiku sasa hivi mume wangu.
Lala. Unachelewa.
Niko naandaa.
Alafu na mkango unajua kabisa ukikaa chini somoe. Kuinuka masaa mawili, lisali 1.5. Chai iko wapi?
Hebu naaga bwana. Wewe chai si umesema hela huna? Ndio ungeleta makawa yako chini hapa.
Aya.
Alafu mume wangu, mimi kuna swali nilikuwa nataka nikuulize. Kwani wewe una matatizo gani mwenzangu? Eh? Maana tangu alivyokuja ule mjomba wangu mimi mume wangu sikuelewi. Eh? Upo juu juu una mawenge, yani hujatulia. Una matatizo gani mwenzangu? Una kazi ya kumuota Nagwa tu muda wote Nagwa, iwe mchana Nagwa, usiku Nagwa, asubuhi Nagwa. Eh? Alivyokuja mjomba wako alikufanya kitu gani?
Wewe unasemaje wewe? Mimi mjomba wangu atanifanya nini sasa? Eh? Atanifanya nini? Ah, niambie sasa kanifanya nini mimi Nagwa?
Amna mume wangu. Mimi sina maana hiyo nafikiria wewe. Maana yangu iko hivi. Jinsi alivyo Nagwa wewe mwenyewe unamjua. Unamuelewa. Eh? Labda pengine mlipishana Kiswahili akakupiga au la mlipishana maneno, yani sijajua hata alikufanya kitu gani. Hiyo ndio maana yangu. Una matatizo gani mume wangu?
Unavyohisi mimi Nagwa anaweza kunipiga? Kabisa toka nilipotoka aje kunipiga mimi. Mimi mama yake. Yaani akinipiga namvulia nguo mara moja na anakuwa chizi kweli. Nawa ule hapo.
Sasa kama hajakupiga, hajakufanya kitu chochote kibaya, eh? Wewe kwa nini unakaa na mawazo?
Wewe kwa nini unakaa kumwaza Nagwa muda wote? Eh? Mume wangu mimi bwana, wewe nakujua. Tumeishi na wewe muda mrefu sana. Kwa hiyo mimi ninachotaka nikijue, naomba tu niambie ukweli. Kuna nini kinaendelea kati yako wewe na Nagwa?
Tunakulingangania kitu somoe. Mke wangu nakwambia, lakini hii naomba iwe siri.
Na ndio maana mume wangu nimekuita hapa ili mradi upate kuniambia. Wewe ushakusikia wapi mwanamke anatoa siri za ndani?
Mke wangu alivyokuja mjomba wangu Nagwa, mimi kuna mzigo alinikabidhi. Nyumbani kabisa.
Long time.
Mara nikaona tangu afe marehemu mama yako bwana, nikaona naye mjomba kafa huko mjini.
Ah, Miyeyusho unanizingua.
Mama mtu chereko chereko, mtoto wa dada.
Ngapi? Sheria.
Karibu.
Asante vipi?
Okay.
Ah, sawa. Ibegi yake. Sawa.
Vitu vingine vipokelewi.
Karibu mwenzangu huko.
Uko safi za long time.
Safi wazima.
Ah, poa poa.
Jamani umepotea.
Wewe mwenyewe umenoga long time ujue.
Shangazi yako.
Ah, ankali kwani mimi sikumsalimia shangazi kuna ubaya gani?
Shangazi yako. Sasa kunoga kunatokana na nini?
Basi aisha.
Mna mwingine
Karibu.
Haina.
ukasirika unasura kama marehemu mama yako.
Ah, mjomba.
Ndio.
Unajua long time hatujaonana. Familia kwanza inasemaje?
Ah, namshukuru Mungu bwana. Tupo na bado naendelea na kazi yangu ya kuuza kimgawa changu kile, mambo mengine yanaendelea.
Wote wako good.
Fresh.
Sawa, sasa mjomba, mimi nina mazingira yangu ambayo ya tofauti. Nilivyokuwa town mimi nishafanya mazingira yangu ambayo najua kabisa mazingira mimi mtu wa kuharibu muda wote. Si unajua? Sasa niko na da, mbona kama kuna mazingira fulani mimi naweza kuyatenga na safi na salama. Ushanielewa? Kwa hiyo katika ile buba mimi nikale kuna mchezo ambao nimeuchezea juu kwa juu kwa ninavyojua mimi kininja. Si unajua si wauni makontao.
Kwani unaimba tarabu siku hizi mjomba?
Tulia.
Ah, sawa.
Si unajua? Kwa hiyo katika mazingira yangu huku na huku mimi mjomba hapa nina mzigo. Ushanielewa? Na mzigo mimi nimekuletea wewe kama mjomba, ukae nao uishi nao.
Asante mjomba.
Tulia basi. Mbona papala babude? Ushanielewa? Kwa hiyo katika mazingira huku na huku, mjomba mzigo mimi ndo nikukabidhi, lakini ninapokukabidhi mzigo, kaa kabisa. Hata shangazi mwenyewe asielewe chochote. Kabi nyau yani ukila kulu kulu yani.
Anko. Kama ulivyosema una mzigo.
Ndio.
Na mimi nauona mzigo.
Ndio.
Sasa ile begi unaniambia kwamba shangazi yako asijue, mtu yote asijue, wakati ninapolala mimi nyumba hii.
Ah ah. Sikiliza we mtu mzima, afu mimi ninapokupanga hivi lazima ujue kabisa mimi sikupangia ndombolo hapa, mimi nakupangia kitu konki, si unajua? Mimi sipangi ndombolo. Sikiliza, mzigo kwanza kama. Yeah. Ushanielewa eh?
Eh.
Mjomba, hiyo hela.
Ha?
Hiyo milioni 20.
Eh!
Sasa.
Milioni 20.
Ah ah, tulia, acha mapepe sasa mimi.
Eh, bwana, ngoja nimuite shangazi yako.
Ah wewe, tulia basi wewe. Nini sasa kama hivyo na unataka kumfaidisha nani sasa hapa mduanzi na wewe? Mbona kuna mapepe kama hivyo?
Mjomba, hela nyingi hizi.
Tulia sasa, tulia.
Yaani najiona naruka huku narukia huku naruka huku.
Oa, tulia nisikilize mimi babu. Ukipiga makelele hapo utakuja kumshtua hadi anti mwenyewe. Sikiliza, sikia call. Sikia call, sikia call. Huo mzigo. Mimi nenda zangu town nenda kusikilizia makolo yao. Kwa kama kutakuwa kuna utofauti wote, lazima mimi nitakupanga bwana mjomba, mazingira huku safi na salama. Kwa hata nikirudi mjomba wangu nakuchukia kijengo chako pale umetula, si unajua eh?
Eh bwana da, eh bwana da.
Unacheka, unacheka. Wewe ndio hivyo.
Mjomba unanitafutia na kitv changu, kila kopo kiko kitv pale.
Unakuwa au sio?
Mjomba ina shida. Mzigo umekaa.
Tulia.
Yaani kila siku nitakuwa nachukua 10,000 10,000 kwa matumizi na shangazi yako.
10,000 hizo za vipi yani? Hiyo hela bado ina maseke ujue. Hiyo hela ina matatizo hiyo. Wewe uko wewe usitaki lizi.
Ah. Ah.
Wewe kwa baki nayo tulia. Buyu lako kali kila raia sijui nini weka usha. Yaani kama mtu anashiweka usha, mimi mpaka nikija ambona utaishi vizuri. Na kuchukulia pale kimjengo chako mjomba wangu, baridi ukienda pale kama unaoga nini una enjoy.
Kitv.
Ah, nacheka. Au sio?
Ukiwa na mtoto wa dada kama wewe mwenye akili nyingi raha sana.
Milioni 20.
Ala. Kelele za nini?